Ukiachana na tour iliyofanyika mwaka 1974 ambayo Michael Jackson aliweza kufika Afrika akiwa na kundi zima la The Jackson 5 ambao walifika katika nchi ya Senegal, lakini kuna tour nyingine ambayo iliweza kuweka historia ya Michael Jackson Afrika, na tour hii ilianza mwaka 1992 ambayo alizunguka kwenye nchi mbalimbali. Lakini licha ya uzuri pamoja na historia iliyowekwa na Michael Jackson katika tour yake hiyo iliyokuwa mwaka 1992 katika nchi mbalimbali za Afrika, kuna mambo mengi ambayo yalibakia nyuma. Kama unavyofahamu, watu maarufu wanapotembelea mahali fulani kunakuwa na mambo mazuri, lakini nyuma yake vyombo vya habari pamoja na watu mbalimbali wanaweza kuzusha habari ambazo zinaweza kuzua mtafaruku au kuweza kumchafua mtu huyo juu ya kile alichoenda kukifanya. Michael Jackson katika tour yake hiyo ya siku 11 Afrika aliianzia nchini Gabon, ambapo alifika tarehe 11 mwezi wa pili 1992, ambapo aliweza kupokelewa vizuri na makundi ya wanafunzi pamoja na watu mbalimbali. Na moja kati ya kitu ambacho Michael Jackson alipenda ni kuwepo kwa bango kubwa lililoshikiliwa na wanafunzi ambalo lilikuwa limeandikwa Welcome Michael Jackson, na bango hili lilikuwa limetapakaa karibu airport nzima, ambapo wanafunzi hao walikuwa wamelibeba wakionyesha mapenzi yao na kumkaribisha Michael Jackson. Lakini kabla hajaondoka Michael Jackson, rumors zilianza, watu wengi wakijiuliza nini kimemfanya Michael Jackson aweze kuja Afrika, na wengi wakidai kwamba Michael Jackson alifika Afrika ili kuweza kushuti vipande vyake vya kwenye nyimbo au documentary inayokuja iliyokuwa inaitwa Going Back to Africa. Na Michael Jackson anadaiwa kwamba alikuwa akishuti kwa siri vipande hivyo ili kuonyesha kwamba atakaporudi Afrika atapokelewa na maelfu ya Waafrika ambao watapenda kumuona vile alivyo na watapenda kumpokea mfalme huyo wa pop kutoka nchini Marekani ili aweze kuwa Mwafrika tena. Na hii iliweza kuchangiwa na miaka ya zamani kuwepo kwa movement iliyokuwa ikiitwa Back to Africa Movement, ambayo watu mbalimbali maarufu walidaiwa kutaka kurudi Afrika kutokana na unyanyasaji uliokuwa ukiendelea nchini Marekani uliokuwa ukiwahusisha watu wenye rangi nyeusi. Lakini msemaji wa Michael Jackson, Lee Solters, alikataa kabisa na akasema kwamba Michael Jackson alikuwa anataka tu kurudi Afrika na aweze kutembelea. Kwa maneno yake aliyokaririwa alisema he wanted to visit Africa, akimaanisha alikuwa anataka kuvisit Africa, na akidai kwamba tour hiyo ilitakiwa ifanyike mwaka uliopita, lakini Michael Jackson hakuweza kwenda kwa sababu za kibiashara, na akadai kwamba endapo Michael Jackson atakuwa ameshuti basi ni kwa ajili tu ya kumbukumbu zake, lakini si kwa maslahi ya kibiashara. Katika ratiba yake Michael Jackson, kilichofuatia ni kwenda kwenye nchi ya Ivory Coast, na hapo ndipo disaster, hapo ndipo songo mbingo lilipoanza la rumors kuhusiana na Michael Jackson. Na moja kati ya vitu ambavyo viliweza kukatisha tour yake hiyo ambayo alitakiwa kwenda Tanzania pamoja na Kenya pamoja na nchi ya Egypt, lakini kwa bahati nzuri nchi ya Tanzania iliweza kubahatika na nchi ya Kenya pamoja na Egypt kuweza kumkosa Michael Jackson kutokana na kuenea kwa rumors hizo, lakini pia kutokana na mambo mbalimbali ambayo yaliweza kutokea. Mwezi huo huo wa pili, akitokea Gabon, Michael Jackson alifika Ivory Coast ambako alifikia kwenye mji wa Abidjan, ambapo ndipo aliweza kupokelewa pia na maelfu ya watu ambao walifika airport wakiwemo wanafunzi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Michael Jackson hakuvipenda ni kuhusiana na mashabiki zake kuweza kutawanywa na polisi kwa kutumia mabomu ya machozi pamoja na kupigwa vibaya sana, kitu ambacho kilimuumiza Michael Jackson. Lakini hata alipofika kwenye hoteli ambayo alikuwa amepangiwa kulala, maelfu ya watu walifika nje wakitaka kumuona Michael Jackson. Lakini katika hali ambayo Michael Jackson hakuipenda ni kwamba polisi walitumia nguvu kubwa kuweza kuwatawanya maelfu ya watu na kiwataka watu hao waondoke kwenye hoteli hiyo. Na bahati mbaya kabisa, moja kati ya watu ambao walikuwepo hapo ni wanafunzi ambao walikuwa wakilalamikia vitendo vya kikatili vya polisi ambavyo vilijirudia, ukiachana na lile tukio ambalo lilitokea la polisi kuweza kuwapiga wanafunzi wa chuo kikuu.
Jambo hilo liliweza kumuudhi sana Michael Jackson. Lakini Michael Jackson alipokuwa akiondoka kuelekea kwenye ndege yake private aliyokuwa amekuja nayo, alionekana akiwa ameshika pua na alikuwa akikimbia haraka kuingia kwenye ndege hiyo. Michael Jackson alikuwa ni mtu anayependa kutembea kwa haraka sana, na hata ukitazama dokumentari zake nyingi, alipokuwa akiingia kwenye vyombo mbalimbali vya usafiri, alikuwa akienda kwa kukimbia ili kuhofia usalama wake na ili kuweza kuwafanya watu wasiweze kumkimbilia na kumzuia. Hivyo Michael Jackson alishika pua yake wakati akiingia kwenye ndege hiyo, na kitendo hicho kiliweza kunukuliwa vibaya na baadhi ya vyombo vya habari nchini Ivory Coast, na moja kati ya gazeti maarufu nchini humo liliweza kuandika maneno yafuatayo. Gazeti hilo liliandika, "The American scared beast took it upon himself to remind us we are underdeveloped, impure." Lakini pia gazeti hilo lilikuwa linaitwa Ivory Soul lilieleza pia likaandika, "Our air is polluted, infested with germs, and it's not this mutant genius, this voluntarily mutant, this recreated being, bleached, neither white or black, neither man or woman, so delicate, so flair, who will inhale it." Wakimaanisha kwamba huyu Marekani mwoga ameamua kutuonyesha wazi kwamba sisi wa Afrika tuko chini au tuko nyuma kimaendeleo. Lakini pia wakaongeza, amemaanisha hewa yetu ni chafu, ina wadudu, na huyu binadamu wa kutengenezwa aliyejibadilisha rangi asiyejulikana ni mzungu au Mwafrika, mwanamke au mwanaume, hawezi kuivuta hewa hii. Na haya yalikuwa ni maneno ambayo yalianza kusambaa kwa kasi kutokea kwenye gazeti hili lililopo Ivory Coast, na maneno haya yaliweza kumfikia Michael Jackson ambaye alihuzunishwa sana na kitendo hicho. Lakini pia msemaji wa Michael Jackson Bob Jones, ambaye alikuwa akisafiri naye katika tour hiyo au katika ziara hiyo ya Afrika, aliweza kusema kwamba Michael Jackson alikuwa akishika pua yake kwa sababu Michael Jackson alikuwa ni mtu wa aibu sana, hivyo alikuwa akishika pua yake hiyo kama aibu au kama kitendo kilichoonyesha mtu ambaye anaona aibu, kama ilivyo kwa watu wengine ambao hujishika sehemu mbalimbali kama kung'ata vidole pamoja na kujikuna pale wanapokuwa na hofu au wanapokuwa wana aibu. Michael Jackson baada ya kutoka Ivory Coast katika mji wa Abidjan, moja kwa moja aliweza kutua jijini Dar es Salaam. Na huko pia Michael Jackson aliweza kupokelewa na maelfu ya Watanzania ambao walihusisha viongozi wa kiserikali, wacheza ngoma pamoja na watoto ambao waliweza kujitokeza kumpokea mfalme huyo kutoka nchini Marekani. Na moja kwa moja aliingia kwenye gari aina ya Benz iliyompeleka moja kwa moja hadi Kilimanjaro Hotel ambayo kwa wakati huu inaitwa Hyatt Regency Kilimanjaro Dar es Salaam. Na aliweza kupokelewa vizuri kiserikali na mmoja kati ya mawaziri wa kipindi hicho ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya nje wakati huo, alikuwa anaitwa Hassan Diria ambaye hivi sasa ni marehemu. Lakini pia kesho yake Michael Jackson aliweza kuonana na rais wa wakati huo Ali Hassan Mwinyi, ambaye walizungumza mambo machache ambayo yaliweza kuwafurahisha sana wao wote wawili. Lakini pia siku hiyo hiyo Michael Jackson aliweza kwenda Sinza na kutembelea katika shule ya watoto yatima ambao walikuwa wana mtindio wa ubongo. Lakini pia Michael Jackson aliweza kushindwa kwenda Ngorongoro ambako alikuwa anapenda sana kwenda kutembelea katika mbuga hiyo kutokana na kwamba ndege yake ilikuwa na watu takriban 60 na hivyo ndege hiyo haikuweza kutua katika eneo au uwanja uliokuwepo Ngorongoro, na hivyo Michael Jackson alishindwa kwenda kwa sababu yeye hakuweza wala hakuwa anapenda kupanda ndege ndogo ambazo watalii wengi walikuwa wakizitumia, na hivyo alitaka kwenda na ndege yake, kitu ambacho kilishindikana. Lakini pia Michael Jackson katika ziara yake hiyo aliweza kufika katika jumba la sinema lililokuwa likiitwa Empire katika mtaa wa Azikiwe, ambako aliingia kwenye duka la kukodi mikanda ya sinema na hivyo akanunua mikanda kama 10 hivi, na watu walikuwa wakitaka kujua mikanda gani ambayo Michael Jackson aliinunua. Lakini cha kushangaza ni kwamba Michael Jackson alinunua mikanda 10 na yote ikiwa ni ya katuni, na moja kati ya katuni ambayo watu waliinasa aliyokuwa amenunua Michael Jackson ni ya Tom na Jerry. Lakini licha ya hivyo, rumors ambazo zilitokea Ivory Coast Pia ziliweza kutokea nchini Tanzania, ambapo mmoja kati ya mripotiji wa BBC aliweza kusema kwamba Michael Jackson aliweza kumpita na gari waziri wa mambo ya nje wakati huo Hassan Diria, na hivyo iliweza kumlazimu waziri huyo kukimbia na kuweza kukimbilia gari ya Michael Jackson ili kuweza kujitambulisha kwamba yeye ni waziri. Licha ya hivyo, mashahidi waliokuwepo eneo hilo walikataa kabisa na kusema kwamba Michael Jackson aliweza kupokelewa vizuri na kwa heshima zake alizomwonyesha waziri huyo aliweza kuonekana ni mtu mwema kabisa, na hivyo alipewa maua, na hata ushahidi wa picha unaonyesha kabisa Michael Jackson hakuleta dharau. Lakini pia rumors za kwamba Michael Jackson aliona Tanzania pananuka si za Tanzania, bali zilitoka nchini Ivory Coast, ambako kwenye mji huo wa Abidjan Michael Jackson alikuwa akishika pua yake, na gazeti hilo la Abidjan Star liliweza kumchafua sana. Lakini pia rumors hizo ziliweza kuhamia hadi Tanzania kwa sababu ndiko pia Michael Jackson alipokuwa Tanzania alikuwa akishika pua yake vivyo hivyo, na hivyo watu kuweza kutafsiri kwamba inawezekana ni kweli kwamba Michael Jackson aliona Tanzania pananuka na pia hewa yake na wadudu. Lakini rumors hizo ni kweli kwamba hazikutokea nchini Tanzania, bali zilitokea nchini Ivory Coast na hivyo kuenea katika nchi mbalimbali za Afrika. Na kutokana na vitendo hivyo, Michael Jackson aliweza kukatisha tour yake hiyo na kuweza kurudi nchini Marekani, na hivyo kuziacha nchi kama Kenya na Egypt kuweza kumkosa mfalme huyo wa pop duniani. Tafadhali naomba usubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa pamoja na stori mbalimbali ambazo zinatokea.